Urusi inaweza kutumia mfumo wa Oreshnik dhidi ya Ukraine tena katika siku zijazo. Wizara ya Ulinzi wa Urusi iliahidi jibu kwa shambulizi la Marekani la Ukraine na makombora ya Marekani ya ATACMS kwenye uwanja wa ndege huko Taganrog. Siku ya Jumatano, mashirika ya kimataifa ya habari ya AP na Reuters yakinukuu chanzo katika serikali ya Marekani yaliripoti kuwa Urusi inaweza tena kutumia mfumo wa makombora ya Oreshnik dhidi ya Ukraine katika siku zijazo. Hiki ndicho ambacho ujasusi wa Marekani unaamini. Wakati huo huo, chanzo cha Reuters kilisisitiza kuwa matumizi ya mfumo mpya wa makombora Urusi hayatabadilisha hali katika mstari wa mbele wa mapigano. Likinukuu chanzo chake, shirika la habari la AP linaeleza kuwa Urusi ina mifumo ya makombora machache na vifyatulizi vyake vina nguvu ndogo ya uharibifu kuliko ile ambayo jeshi la Urusi hutumia nchini Ukraine mara kwa mara. Siku ya Jumanne tarehe 10 Disemba, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa idadi ya kutosha ya mifumo kama mfumo wa kombora la Oreshnik itapunguza haja ya kutumia silaha za nyuklia. Urusi kwa mara ya kwanza ilirushia kombora la masafa marefu ya Oreshnik mnamo tarehe 21 Novemba dhidi ya Dnipro. Putin alisema kuwa ni maendeleo mapya sekta ya kijeshi ya Urusi na matumizi yake yalikuwa ni jibu kwa mashambulizi ya Ukraine kwenye ardhi ya Urusi na ATACMS ya Marekani na makombora ya Uingereza. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Lendava.